Alikuwa amekaza. Mko na nia gani?
Hapo huwezi pita juu unaogopa simu yako. Tuna simu kama wamama hata wako hapa, simu tunapitanga hapa tukiwa tumeziweka huku kwa nyonyo juu ya kuogopa simu itaenda. Mi naitwa Susan, mi ni mkaazi wa hapa. Nilikuwa tu nataka kuappeal tu kwa serikali watuwekee security. Sisi ni watu wadogo. Sasa wakati kijana kama huyu anakufa, ni mdogo sana, anategemewa, society inamwangalia. Sisi ako na watoto, ako na familia na society pia tunamtegemea. Tuwekewe tu security. Ikifika usiku hapo huwezi pita juu unaogopa simu yako. Tuna simu kama wamama hata wako hapa, simu tunapitanga hapa tukiwa tumeziweka huku kwa nyonyo juu ya kuogopa simu itaenda. Watu huku hakuna security, afadhali tu kuongea ukweli. Juu kama kungekuwa na mulika mwizi hapa, huyu kijana angesaidiwa. Ni kijana mdogo sana. Serikali ingilieni tu kati, mtuwekee security. Tuwekeeni security right hapa. Huyu kijana ako na watoto, ako na bibi, hata kama tuwajui. Wanafaa kusaidiwa. Amewachiwa watoto, bibi amewachiwa watoto na familia yao wanamwangalia. Tusaidieni tu serikali. Tunateseka huku nje. Huwezi pita na simu yako. Saa moja ikifika hivi, huwezi enda hata soko kununua kitu. Juu unaogopa utapatana na nani huko. Tusaidieni tu. Unajua tuwezi toa watoto 6. Mtoto anafaa afike 6:30 shule, huwezi mtoa 6. Juu hujui mwenye ataenda kupatana na yeye huko. Unaenda kazi, alafu inafaa utoke pia wewe 6:30 na mtoto atoke 6:30, lakini huwezi enda kazi. Unambeba kwanza unampeleka shule. Juu huwezi muacha. Juu hata simu yangu karibu iende. Siongei kitu yenye sijui. Simu yangu karibu iende. Nilipigwa search pale. Isipokuwa nilikuwa nimeiweka vizuri karibu iende. Ilikuwa huko. Karibu iende. Karibu simu iende. Tusaidieni, serikali iingilie kati.
Kwa majina naitwa Mary Wanjiru, mi ni mkaaji wa hapa. Mi naongea kuhusu security, insecurity hapa. Tuwekewe security right na plus serikali iangalie vijana wadogo juu sasa matendo kama haya yenye yanafanyika saa hizi hakungekuwa inafanyika juu vijana hawana kazi. Serikali inafaa kutupea kazi. Wengi wetu saa hii wengi hapa wamesoma, hakuna mwenye ako na kazi. Watu wako na certificate kwa nyumba, wako na madegree kwa nyumba, lakini unapata mtu hana kazi. Sasa inabidi mtu aende afanye nini? Afanye kazi kama hiyo. So unaona sasa security, serikali watupee security, na wakitupea security na watukumbuke kwa kazi sisi kama Gen Z, ndo wafanye nini, ndo hiyo uhalifu mingi yenye tuko nayo iishe.
Trauma.
Wewe shidaga tao kujaga
Sikia
twajazaga naye magari tao.
Kabla ujiue una make sure umetumia kila kitu.
Hmm?
Kabla ujiue una make sure umetumia kila kitu.
Mm.
Na nyumba yake? Hana nyumba hapa.
Tupange mboka. Mtu yangu na dedi tu na kanyanga, sunge dedi hata na koma.
Wajua ni kwanza kimila ifanye.
Kwa news. Kwani alikuwa mpaka ashakunya mpaka.
Kumba.